Mechi jana Simba wamepoteza kwa kufungwa goli moja, lakini bila matarajio ya watu wengi kama Simba wangeweza kupoteza mchezo hasa wakiwa nyumbani, na mara nyingi tunakumbuka ukifika kwa Mkapa pale hatoki mtu.
No. Atoki mtu.
Jana mtu katoka pale na alama tatu na Simba wakitoka vichwa chini. Nini ambacho kiliwagharimu zaidi Simba katika ule mchezo wa ufunguzi ambao pengine ungewapa mwanga wa kuanza vyema hatua ya makundi?
Yeah.
Lakini si nilikupa matokeo?
Au kunipa matokeo ulitabiri. Kutabiri sio uhalisia wa jambo. Ile ulitabiri vizuri.
Nikwambia 1-0 mechi.
1-0 ulisema. Tuambie sasa nini kilifanyika mpaka 1-0 ile ulioanza kuifikiria ikatokea katika mechi ya jana?
Kwanza ni nadhani kocha wa Petro anastahili credit kubwa sana. Approach yake ya mechi ilikuwa superb. Game plan and then jinsi ambavyo alimanage mchezo kwa dakika zote 90 ilikuwa superb. Bwana Francis Atiga alikuwa na mechi nzuri sana. Mimi nilishangaa jana kwenye kikosi kilichoanza, Gilberto hayupo, yuko bench. Moja kati ya mawinga wao hatari sana Evanilson hayupo. Lakini namba 9 ambaye amekuwa na score magoli mengi sana Victor Reis yuko bench, ya Thiago Reis
Thiago Reis.
Okay.
yuko bench. Nikajiuliza ni nini ambacho anataka, lakini mwalimu alihitaji zaidi kuwa na wachezaji ambao wana work rate kubwa bila mpira, kwa sababu alijua yuko away, anakwenda kucheza na Simba ambayo muda wote itakuwa inafunguka. Kwa hiyo kuna muda tunasema ataaso. Kwa hiyo alihitaji kuwa na wachezaji ambao wako tayari kuaso. Ndio unaona jana anacheza na back 3 ambayo bila mpira ma wing back wawili walikuwa wanarudi kutengeneza back 5. Jana alikuwa na ma center back watatu ambao kwangu mimi wamekamilika. Ukimtazama left sided center back Aderito ni moja kati ya ma center back wenye kasi kweli kweli, na anafanya tackling, anafika kwenye maeneo kwa wakati na ana nguvu.
Na ana nguvu.
And then unaweza ukamtazama Balanga, moja kati ya ma center back ambao physicality yao inaongea, na nadhani jana kipindi cha kwanza alipata kadi ya njano kwa sababu alikuwa anaweza kufika kwenye maeneo kwa wakati sahihi. And then unamtazama center back wao wa kulia Afonso, moja kati ya center back wenye uwezo mkubwa wa kuchezea mpira, cool as you like. Timu ikiwa inatoka nyuma, mara nyingi sana golikipa wao mipira ilikuwa inaanzia kwa Afonso, kwa sababu Afonso ni mzuri sana technically. Kwa unaweza ukatazama hao center back watatu wote wana sifa tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinawafavor wao kutoka nyuma, lakini pia kuweza kudili na Simba. And then alikuwa na mawing back wawili, sasa timu ikiwa inatoka nyuma. Upande wa kulia alikuwepo Hosi, ambaye Hosi tumekuwa tunamuona kwenye timu ya taifa ya Angola, ni moja kati ya vijana ambao wana energy up and down, up and down, anapanda na kushuka. And then upande wa kushoto alikuwepo Cruz. Na hapa maeneo ya mbele alikuwa ana Oliveira, ambaye Oliveira ukimtazama mara nyingi sana ni moja kati ya viungo ambao wana work rate kubwa. Jana nadhani alikuwa anatembea eneo lote la uwanja kwa sababu technically ni mzuri na ni moja kati ya wachezaji ambao wana creativity. Nadhani ulimuona yule kiungo wao mweupe kama mzungu mzungu fulani.
Yeah.
Yeah, Oliveira alikuwa ameanza eneo la mbele. And then jana mwalimu ana prefer kwenda na Paciencia, nyota ambaye anaujua vizuri uwanja wa Mkapa kwa sababu ni mechi yake ya pili. Alikuja na Bravos msimu uliopita, lakini jana baada ya kusajiliwa na Petro ndo alipewa nafasi ya kuanza kwa sababu anaijua Simba na upande wa Simba.
Kamanda, mwalimu wa Simba alikuwa anataka nini kwenye akili ya kawaida kwa mtu ambaye hajui? Tumsaidie kwamba kwa nini hakuanza direct na washambuliaji ambao ni halisia katika maeneo hayo.
Yeah.
Alikuwa anafikiria nini kwenye ule mchezo?
Nadhani ufuatiliaji wa watu tu.
Ndio.
Kuna interview moja imefanywa na I think somebody anaitwa MC Jadu, alizungumza na Pantev. Na Pantev alielezea kwamba tulianza mwenyewe aliita fake striker, kuita false nine. Akasema kwamba alianza na mfumo huo kwa sababu alichokuwa anataka ni kujaza watu wengi katikati, lakini pia alikuwa anataka kuipa advantage timu ya kuwa na wachezaji ambao ni ball players ambao wanaweza wakamaximize mazingira ya kugusa mpira na kufanya movements ambazo zinaweza zikawachanganya mabeki wa timu pinzani kwenye final third. Idea yake ilikuwa ni hiyo, na Kwa bahati mbaya sana a lot of fans wanalalamika kwamba na sio mashabiki tu, nimemsikia mpaka kocha Julio akizungumza anasema kwamba kocha alianza bila striker.
Yeah.
Of course kusema tu kocha alianza bila striker unakuwa hujamalizia kilichotokea, kwa sababu uwanjani unaweza ukawa na striker na ukakosa nafasi.
Yeah.
Jana kwa wale walioangalia mechi ya Azam, Jafta Kitambala alianza na nadhani alicheza dakika zote 90, lakini alikosa nafasi. Moja ilikuwa ni nafasi ya wazi na nyingine ilikuwa ni nusu nafasi, lakini ilikuwa karibu sana na goli kiasi kwamba at least hata ange aim mlangoni kufanya iwe shot on target. Kwa hiyo idea ya kocha ilikuwa kuwa na Joshua Mutale ambaye sio kazi yake sio kusimama kama mshambuliaji. False number 9 concept yake sio kwamba wewe ni mtu ambaye tumekutoa kwenye nafasi nyingine alafu tukakulazimisha ucheze namba 9. Hapana. The idea is starting position yako itakuwa ni pale namba 9, lakini mchezo unavyokwenda unatakiwa uondoke pale, utoke, udrop deep ili mawinga na attacking midfielders waende wajaze eneo la hatari, kwa sababu unajua wakati mwingine ni rahisi kucheza dhidi ya mshambuliaji. Kwa nini ni rahisi? Anasimama pale unamkaba. Unless, na ndio maana unaona washambuliaji hata mtu kama Soa kwa mfano, kuna mechi anaweza akaanza alafu akakabwa akalazimika kutoka kwenye ile nafasi kumkwepa mtu anayemkaba. And sometimes unaweza hata ukawa na striker alafu kazi yake ikawa kwamba bana wewe simama kwa sababu utachukua attention ya watu, lakini mipira haitokuja kwako. Kwa hiyo wale watu ambao watakupa wewe attention maana yake watavacate maeneo mengine. It's a bit complicated and hutegemei kama casual fan anaweza akaielewa concept kama hiyo. Ndio maana watu wengi walikuwa wanamlaumu kocha, but
Kwa hiyo Pantev yuko sahihi.
alikuwa sahihi kwa sababu unajua Mkai, kwenye football kwanza kabisa hakuna mfumo mzuri au mbaya.
No.
Mifumo yote, style zote za uchezaji zimewahi kutumika kwa mafanikio na kuna wakati,
Lakini tunaangalia ipi bora zaidi.
just hear me out.
Naam.
Mifumo yote imewahi kutumika na ikaonyesha kufanya kazi, na kuna mazingira pia imewahi kuonyesha kwamba
Simba mwalimu alihitaji kucheza kama ambavyo tumemwona kwenye mechi mbili tatu zilizopita kwamba anakuwa na rest defense ya wachezaji watano. Mara nyingi sana tumezoea rest defense ambayo unakuta ina viungo watatu, lakini mwalimu yeye alikuwa na viungo wawili wa chini. Kitu ambacho kinafanyika, anamtaka Kante kudrop katikati ya Nangu na The Rock, wanatengeneza back three. And then utamwona Kapombe na Mligo wako juu zaidi, wamepanda. And then mbele yao hao masenta back wawili, Nabi Kamara yupo. Jukumu la Nabi Kamara lilikuwa ni moja. Tukitoka kwenye phase ya kwanza, phase ya pili, nataka utupe mipira mirefu. Kwa sababu mwalimu alikuwa anacheza na wachezaji sita eneo la mbele, kwa maana ya Kapombe, Mligo, lakini pia una Mpanzu, una Mutale, una Morris Abraham, una Neo Maema. Hawa wote wako mbele. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea, Nabi Kamara utakuwa unatuma zaidi mipira mirefu ili hawa watu waweze kukimbia nyuma ya migongo ya timu pinzani, na kitu ambacho tuliona Simba alicreate nafasi, lazima tukubali. Yes, first half dakika 30 za kwanza kuna namna mipira mirefu ambayo ilikuwa inatumwa ilikuwa inashindwa zaidi na hao masenta baki wa Petro de Luanda. Lakini kadiri muda ulivyokuwa unasogea tukaanza kuona Simba wanakuwa na kasi zaidi, na pale ndo tuliona nafasi zinakuwa created. Mpanzu amepoteza nafasi mbili, Morris Abraham alikuwa na nafasi ya wazi ambayo angeweza kufunga. Nadhani hata Neo Maema kuna muda alipata nafasi ambayo alimiskiki ule mpira, kama angeweza kutulia vizuri tungekuwa tunazungumza wanapata mabao. Lakini ni hao Simba ambao wamepush, wamecreate nafasi, hakuna mtu wa kuziconvert hizo nafasi. Kwa nini? Ukitazama huu mstari ambao mwalimu alikuwa nao wa hawa wachezaji wa mbele, tunasema ni a quick vertical line. Ni mstari mnyoofu wenye kasi zaidi, kwa sababu wote walikuwa wanategemea mipira itakayotupwa zaidi kutoka kwenye midfield. Kwa hiyo hawa wote muda wote wako kwenye footrest wanakimbia kwa hizi pasi zinazopigwa. Kwa mara nyingi unakuta mtu amekimbia eneo kubwa, anafika kwenye eneo la tukio, utulivu inakuwa zero, anakosa magoli. Na wakumbusha kitu kimoja. Moja kati ya makocha ambao wamewahi kupita Simba ambao walikuwa wanacheza na mstari mnyoofu wenye kasi ni Didier Gomes da Rosa. Didier Gomes alikuwa na mstari mnyoofu wenye Larry Bwalya, Bernard Morrison, Clatous Chota Chama na Luis Miquissone. Lakini kwenye ile timu mchezaji aliyekuwa anapata dakika nyingi za kucheza alikuwa ni Chris Kope Mugalu.
Yeah.
Nadhani
Nyingi sana za
la Juma lilikuwa ni kwamba Mashambulizi yalikuwa yanakuja kwa mtiririko huo au mipira mirefu ambayo kina Mutale walikuwa wanatakiwa kuhold? Ndio swali lake, inawezekana amesahau.
Kitu ambacho mimi naweza kuzungumza, tutaongea kila kitu. Kuanza na namba 9, kutokuanza na namba 9, masuala ya kupiga mipira mirefu. Haya yote yanatokana na namna ambavyo mechi inaenda. Kwani mechi wakati inaanza Simba walianza kupiga tu mipira mirefu. Walikuwa wanaona namna ambavyo Petro anazuia, wako juu zaidi. Na sisi tuna wachezaji ambao wana kasi. Mpanzu ana kasi, Mutale ana kasi, Morris ana kasi, kwamba tunaweza kupata advantage ya kudondosha mpira nyuma ya walinzi na wachezaji wetu wakafika. Lakini kinachotokea, ikitokea kwenye hiyo situation, nani anaweza kuconvert hayo matukio na kuwa magoli? Changamoto ndo inaanzia hapo. Angalia hata namna ambavyo Simba wametengeneza nafasi. Sio nafasi za kusema kwamba ni watu wamepika kuanzia golini mpaka tunafika kwa mpinzani. Zinatokea nafasi imepigwa, imeokolewa, imerudi, imegongwa kichwa, mpira amekutana nao Morris, kabamiza kwenye nguzo. Na ukiangalia situation ya Morris kukosa goli, pale kuna vitu viwili. Pressure na namna ya kuupiga huo mpira pia. The way alivyokuwa amekaa, alikuwa na direct mpira kwenda upande wake wa kulia. Yaani ukiangalia situation aliyokuwa yeye amekaa, yani mpira kwa namna yoyote alivyokuwa anaupiga ni kuelekea upande wake wa kulia, na ndo matokeo yake ameenda kugonga chuma. Lakini angetumia mguu wa kulia kupress, ingekuwa ni shughuli nyingine. Kwa hiyo kuna nyakati pia ukiwa kama mchezaji unacheza kwenye hilo eneo, kuna namna pia ya kufanya maamuzi, ni nini unatakiwa kufanya. Angalia situation ambayo ilitokea kwa Mpanzu. Kapiga mpira umeenda kwenye manazi juu kabisa kule. Alikuwa na option zaidi ya option moja yeye kupiga. Morris Abraham alikuwa ndani ya 18 na alikuwa yuko free, hakuna anayemkaba. Lakini kwa kuwa tayari alikuwa nayo matamanio ya kutaka kufunga, hakuona hizo sehemu zingine zozote ambazo anaweza akapasia.
Vance, wakati unaelezea watu walivyokuwa wanakosa nafasi, yani tayari mtu ana mpira na ameshakosa nafasi, tuelezee, yani tuzungumzie kile ulichokuwa unataka kuzungumza mwanzo, namna ambavyo Simba walikuwa na kwenda. Yani hiyo ndio ilikuwa swali langu kwamba walivyokuwa na kwenda, na baada ya hapo kipindi cha pili, angalia vipindi vyote kwamba kuna nyakati sasa tulikuwa tuwezi kuona hata hizo walizozipata cha kwanza, kwamba okay, kuna wakati watu walikuwa mpira umeondoka, watu wamepata.
Yeah.
Kuna nyakati sasa tulikuwa tuoni uhai wowote kwamba hapo mbele watu wakienda kuna nafasi nyingine itatengenezwa wafunge.
Yaani hayo yanatokea hayo pia na aina ya timu ambayo wewe unacheza nayo na selection ya timu yako ikoje. Unajua kwenye kipindi cha kwanza tunaona nafasi zinatengenezwa, ila hazikuwa nafasi ambazo nimekwambia zinatoka katikati ya kiwanja. Sio nafasi zinatokea katikati ya kiwanja.
Takwimu zinasema ni nafasi ngapi zimetengenezwa? Kama hata natumai hilo utani 3 big chance.
3 big chances Simba walikosa jana. 3 big chances.
Ambazo moja ya
Na zote zilitengenezwa na
Nimepata hisia nyingi sana za mashabiki wa Simba. Wao wanasema timu yao sio kwamba imecheza vibaya, lakini hoja tu ni kwamba kwa nini mwalimu hatumii namba 9 asilia? Kwenye hili kwanza, hawa baadhi ya mashabiki wa Simba wenye hisia hizo wako sahihi ama hawako sahihi, wakiamini kwamba akiwepo mshambuliaji asilia anaweza kuwapa magoli, hususani first half?
ni maoni ambayo wao wanaangalia mpira kwa jicho lao na naamini kwamba pengine angekuwa anaanza mshambuliaji halisi kabisa, pengine wangekuwa wanaona hayo magoli.
Naam.
Lakini tunamzungumzia coach ambaye kila kocha ana namna ambavyo anataka timu yake icheze.
Naam.
Na utofauti kati ya coach na sisi ambao tuko nje ni namna ambavyo utekelezaji unafanyika. Yeye ndo coach yuko pale.
Kocha hakosei na yuko sahihi kila kitu.
Kocha anaamini, anakosea, ni binadamu. Hakuna binadamu ambaye hakosei. No. Twende taratibu sasa mkali.
Naam.
Kocha anaamini kwenye force number 9 na mpaka sasa hivi hana hata mechi 10 tangia amefika. Sawa? Hapa namzungumzia Dimitar Pantev. Maana yake ni kwamba anajaribu ku-implement hiki kitu ambacho yeye anaamini kwamba ndio utakuwa mfumo wake. Sio kwamba washambuliaji waliopo hawaamini, no, lakini yeye anaamini kwenye hichi ndio kitu ambacho kitamtengenezea Simba bora ambayo watu wanaitarajia kutoka kwake. Kwa hiyo kwenye kuitengeneza hiyo timu haiwezi kuwa rahisi, kwa sababu ukute hawa wachezaji hawakuzoea kucheza kwenye haya mazingira, lakini pia tuangalie msingi mama wa kile ambacho kocha huwa anakianzisha. Sawa? Kwenye force number 9 tunasema kwamba kocha anatamani kuwa na viungo wengi kwenye eneo la kiungo. Sawa? Ili kutengeneza overload kwa opponent wako ambao anacheza naye. Hao viungo hawatengenezi nafasi. Actually tunakubaliana wote kwamba wanatengeneza nafasi, lakini ufanisi kwenye kumalizia ndio unakuwa changamoto, si ndio? Kwa hiyo kosa la kwanza pia ni kwa wachezaji. Ukiacha selection ya kocha na mpango mkakati ambao anaenda nao kwenye mechi, kitu cha kwanza Kama viungo wangekuwa wanajaza pale katikati alafu nafasi hazitengenezi, pia tungekuja na doubt. Lakini box la kwanza baada ya hiyo selection ya kocha ambayo huwa anaifanya kwenye false number 9, nafasi zinatengeneza. Kwa hiyo issue namba moja, baada ya mwalimu kufanya selection, watu wanashindwa kufanya finishing ya zile nafasi ambazo zinatengenezwa, ambalo sio kosa la kocha, ni kosa la wachezaji ambao wanacheza kwenye hilo eneo. Lakini kitu cha pili, maana yake ni alarm kwa kocha pia. Kama anaenda na false number 9 first half na hapati magoli, alafu second half anaingia striker pengine anampatia magoli, maana yake kuna vitu viwili hapo.
Hiyo ni kurekebisha kidogo minor detail. Kwenye hiyo mechi ambayo Hans alisema ya ligi dhidi ya JKT, actually mshambuliaji alianza Mukwala.
Okay.
Sababu ilifanyika, Soa akaingia kipindi cha pili. Mechi pekee ambayo kocha alianza bila mshambuliaji ni mechi ya marudiano dhidi ya wale kutoka Eswatini.
Yeah, nani Zingzini,
Singizini wale.
Yes, hiyo ndio mechi pekee ambayo alianza.
ndio. Okay, so.